Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu Waislamu na wanaukumbi kwa ujumla, katika siku za karibuni hivi kama mnavyojua kumejitokeza mashehe wengi wanaosema kwa jina la Ahli Sunna wal Jamaa, na mimi naamini mashehe hawa hawako katika Ahli Sunna wal Jamaa, kwa sababu ninavyojua mimi Ahli Sunna wal Jamaa ni maulamaa ambao wana akhlaki nzuri, hawasemi uongo, hawafanyi propaganda za fitna, na wanatosheka na dalili ambazo wanaziweka katika vitabu, na wala hawapotoshi dalili zilizoko katika vitabu vya wasiokuwa Ahli Sunna kwa lengo la kusema uongo, au kwa lengo la kujitafutia ushindi, au kwa lengo la kujitafutia umaarufu, au kwa jina jingine kujitafutia kiki. Mashehe wengi ambao ni vijana hawa wa kisalafi ndio ambao hurukaruka sana katika kumbi hizi kuzungumzia ushia kama kwamba wao wanaujua ushia zaidi kuliko mashia wenyewe, na shetani amewaizaini katika akili zao kiamini kwamba yale wanayoyasema kuwa ndio sahihi. Msiba ulioje kwa shekhe mmoja humu ambaye ana namba ya South Africa, anasema mashia wanaamini kwamba maimamu wao wanajua zaidi kuliko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa shekhe huyu haoni tabu wala aibu kusema uongo kama huu maadam anakuwa anazungumza dhidi ya mashia. Sasa ukiona shekhe na akili finyu kama hii, na kuna Waislamu ambao wanaamini kwamba shekhe huyu anasema la maana na wanamsherehekea, wanamshangilia, basi ujue shekhe huyu mustawa wa kielimu ndio huo huo ambao unauona hao wanamfuata mustawa wa elimu ndio hivyo hivyo, sawa sawa na wale walioko makanisani ambao wanaitwa makondoo wa Bwana. Kondoo wa Bwana anamfuata Bwana tu anavyosema. Lakini laiti wangekwenda kufanya research au bahthi za kielimu ambazo ziko mbali na kibri, na jeuri na chuki za kimadhehebi, wangekuta kwamba wanachokiongea ni upumbavu mtupu, ni ujinga mtupu, na hata hiyo Usulul Kafi ambayo najaribu kuizungumza hawaelewi hata hiyo riwaya inazungumza nini. Sababu unaposoma riwaya ukasema kwamba maimamu hapo wanaweza kubadilisha kadari ya Mwenyezi Mungu, wakati riwaya haisemi hivyo, inaonyesha wazi kwamba wewe umechanganyikiwa. Na riwaya inaposema kwamba tumefundishwa sisi, ukasema hujui maimamu wamefundishwa na nani, inaonyesha kwamba research yako, bathi yako ni ya kitoto, mustawa wako uko chini ya mustawa kwa hakika. Mara nyingi mimi huambia mashia wenzangu, msizungumze na watu kama hawa, kwa sababu unapozungumza na kuwajibu watu kama hawa wanazidi kujiona kwamba ni muhimu sana na kwamba labda maneno yao yana faida kubwa, labda maneno yao ni ya kweli. Lakini watu kama hawa ni kuwafanya wawe ni ubao wa kufundishia na wengine. Nitatoa kitabu kimoja tu leo cha Maalim Almadrasatain, kitabu ambacho kimeandikwa na Al-Allama Sayyid Murtadha Al-Askari. Ziko juzuu tatu hizi, mimi nitasoma juzuu ya pili. Nitaanza na ukurasa wa 388 na 87, alafu nitaweka ukumbini hizi kurasa ambazo nimezisoma. A'immatu Ahlul Bait alayhimus salam la ya'tamiduna ar-ra'ya fi bayani al-ahkam. Sisi mashia tunaamini kwamba maimamu wa Ahlul Bait alayhimus salam, maimamu wetu sisi, hawategemei rai zao, hawatoi fatwa kwenye mifuko yao. Hizo fatwa zao zinatoka wapi? Kwa mjibu wa riwaya iliyomo katika Usulul Kafi. Kama hukuelewa riwaya ile, kupitisha kwenye riwaya kadhaa mpaka utaelewa, kwa sababu lengo langu ni kukufanya wewe uwe ni ubao wa kufundishia. Na katika Usulul Kafi juzuu ya kwanza ukurasa wa 57 58, anaonekana kwamba huyu jamaa akasoma juzuu ya kwanza lakini hakuiona hii riwaya hii. Kaenda juzuu ya kwanza, labda akasoma ukurasa wa 25, kaona riwaya, kaja kaizungumza ndivyo sivyo. Sasa nataka nikufanye wewe uwe ni ubao wa kufundishia wengine katika ukumbi huu. Kwa hiyo nitasoma riwaya ambayo imo katika Usulul Kafi juzuu ya kwanza ukurasa 58, na riwaya ambayo imenukuliwa katika kitabu hichi cha Maalim Almadrasatain na iko ukumbini hapo. Sala rajulun Aba Abdillah, mtu mmoja alimuuliza Aba Abdillah ambaye ni Imam Sadiq alayhi salam, al-Imam Jafar Sadiq, an mas'alatin faajabahu fiha, alimuuliza juu ya mas'ala fulani na akayajibu. Faqala ar-rajulu, yule mtu akasema, araaita in Kana kadha wa kadha ma yakunu alqawlu fiha. Akaendelea kuuliza yule mtu, unaona kama ingekuwa masala yako hivi na vile na vile, basi kauli yako itakuwa vipi? Imam Sadiq alayhi salam akasema, faqala lahu ma ajabtuka fihi min shay'in fahuwa an rasulillah, lolote nilokujibu kwenye masala yoyote basi jawabu yake yatoka kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kwa Mtume Mwenyezi Mungu. Akasema lasna min araaitu fi shay'in, sisi katika wale ambao wasema nimeona hivi nimeona hivi, yani maimamu wetu sisi hawatumii rai yao, wanatumia elimu ambayo wameirithi wameipata kutoka kwa Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo ikiwa wewe unajidai unaujua ushia, basi isome vizuri hiyo riwaya ya Usul al-Kafi juzu ya kwanza kurasa wa 57 ambayo nitaiweka katika ukumbi inshallah, na niwaombe inshallah wana ukumbi waiangalie riwaya hii vizuri na wajue kwamba masdari ya elimu ya Ahlul Bait si kwamba wao na elimu wao ni za wao wenyewe na kwamba wako mustakhili katika kuwa ni ulama. Hapana, elimu walionao yote wameirithi kwa mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Ama katika riwaya nyingine katika kitabu cha Basairi Darajat, manake huyu bwana anajidai ushia, anamjua ushia, hata vitabu vya kishia havijui. Basairi Darajat ni kitabu ambacho kimeandikwa katika karne ya pili. Na huyu bwana alioandika kitabu hiki aliwaona baadhi ya maimamu kwa sababu alikuwa ni mfuasi wa Imam Al-Hasan Al-Askari, imamu wa 11. Kwa hivyo vitabu hivi pamoja na kwamba hatusemi kwamba kila kilichomo katika vitabu hivi ni sahihi, lakini muna elimu ya kutosha ambayo ndiyo hii tunaisoma juu ya utukufu wa maimamu na uchamungu wao na namna walivyopata elimu. Hakuna mshia ambaye anaamini kwamba imamu anajua zaidi kuliko Mungu. Hizo ni propaganda ambazo zimeishiwa na wakati, na sidhani kama atatokea Muislamu aliyekuwa ni msuni hasa anayojua usuni wake anaweza akaamini propaganda hizi zinazosambazwa na masalafi ambao wana ufinyu wa fikra kwa hakika. Kwa hivyo nukta nyingine hapa ni ahadithu wa immati ahlul bait musnadatun ila Allahi wa rasulihi, hadithi za maimamu wa ahlul baiti zote sanadi yake inarudi kwa nani? Ila Allahi wa rasulihi. Hivyo sanadi yake inarudi kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake, kwa sababu mtume kapewa elimu hiyo na Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe, na ikiwa maimamu wanachukua kwa mtume, ina maana wanachukua kwa Mwenyezi Mungu pia, sababu mafundisho yanayotoka kwa Mwenyezi Mungu ndiyo aliyokuja nayo Jibril, na Jibril kampa mtume, na mtume kawapa maimamu alayhi salam, kuanzia Imam Ali, Imam Hassan, Imam Hussein, na watoto wao wamerithi elimu hiyo kutokana na baba zao na mababu zao. Naam. Katika kitabu cha Basairi Darajat, Imamu anasema mahma ajabtuka fihi bishaiin. Ukitaka kuona sanadi ya riwaya hii rudi katika kitabu hiki cha Basairi Darajat kama kilivyoelezwa hapo chini, ukurasa wa 301, na kitabu hichi kimeandikwa na Allama Muhammad bin Hassan As-Saffar ambaye alikufa katika mwaka 290 Al-Hijri. Naam. Kwa hivyo ni kitabu kiko kwa zaidi ya miaka 1100 na maana 1200 na maana ni kitabu cha zamani sana shekhe. Kwa hivyo hii ndio imani ya Shia Ithna Sharia. Asema katika sanadi ya Imam As-Sadiq alayhi salam, asema mahma ajabtuka fihi bishaiin, nilichokujibu chochote, fahuwa an rasulillah, jawabu yake yatoka kwa nani? Kwa mtume. Lasna naqulu bira'yina min shay'in, sisi maimamu hatusemi kwa rai yetu jambo lolote. Naam. Qala al-Majlisi, Allama al-Majlisi ambaye ndiye aliandika kitabu cha Biharul Anwar, anasema vipi? Lamma kana muraduhu ay yusail akhbirni an ra'yika alladhi takhtaru bidhann wal ijtihad qad nahahu alayhi salam an hadha dhann wa bayyana lahu annahum la yaquluna shay'a illa biljazmi wal yaqin wa bima wasala ilayhim min sayyidil mursalin. Hii ndio rai ya Kishia baba. Usikae South Africa huko ukawa unasikiliza propaganda tu.
Bila ya kusoma na kuwa na yaqini. Kwa hivyo asema Allama al-Majlisi, mradi wa huyu muulizaji, akhbirni an ra'yika alladhi takhtaru bidhanni, niambie rai yako katika unachokichagua juu ya dhana zako na ijtihadi zako. Lakini faqad nahahu alayhi salam an hadha dhann, Imam Sadiq alimkataza huyo jamaa kufikiria kwamba mtu anajibu kwa kutumia dhanna au ijtihadi. Hakuna, maimamu hawafanyi ijtihadi, maimamu wetu sisi, wala hawatoi fatwa kwa dhanna. Maana ijtihadi hizi ni kwa ajili ya Imam Maliki, Imam Abu Hanifa, Imam Shafi, Imam Hanbali, Ibn Taymiyyah. Hao ndio watu ambao wanaamini ijtihadi. Lakini maimamu wa Ahlulbayt alayhim salam wako mbali na mambo haya ya ijtihadi, kwa sababu wao wanatoa fatwa kwa biljazmi wal yaqin, kwa sababu ni fatwa, ni mambo ambayo wamesikia kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam moja kwa moja. Riwaya hizi zinafikia sanadi yake kwa Mtume na Allah subhanahu wa ta'ala. Wabayana lahu, na imamu akabainishia huyo muulizaji, annahum, kwamba wao maimamu la yaquluna shay'an illa biljazmi wal yaqin, hawasemi chochote isipokuwa kwa jambo la mkato la moja kwa moja jawabu yake, wal yaqin, na yaqin, wa bima wasala ilayhi min sayyidil mursalin, na ni yale ambayo yamewafikia kutoka kwa sayyidil mursalin, bwana wa mitume ambaye ni mtukufu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Angalia maneno hayo ya Allama al-Majlisi katika kitabu chake cha Sharh al-Hadith min Mir'at al-Uqul, alipoisherehesha hadithi hiyo katika Mir'at al-Uqul. Naam. Kwa hivyo wafihi an Samaa, kuna riwaya pia an Samaa an Abi al-Hasan, kutoka Abi al-Hasan Ar-Ridha alayhi salam. Qultu lahu, alisema huyu Samaa, nilimwambia Imam Ridha, kullu shay'in taqulu bihi fi kitabillahi wa sunnati nabiyhi, kila jambo unalolisema latokana na kitabu cha Mwenyezi Mungu na latokana katika sunna ya Mtume, au taquluna fihi biraikum, au mnasema nyinyi maimamu kwa rai zenu. Al-Imam Ridha akasema qala bal kullu shay'in naquluhu fi kitabillahi wa sunnati nabiyhi, asema kila jambo tunalolisema liko katika kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za mtume wake. Kwa hivyo, kwa sababu tumesema tunamfanya huyu bwana wa South Africa, wa Afrika Kusini, kuwa ni ubao wa kuwafundishia wengine, tunamwambia aangalie hiyo riwaya katika hashia ya 6 hiyo katika Basairi Darajat, ukurasa wa 301 hadithi ya kwanza. Naam, lakini nitaiweka ukumbini inshallah. Kwa hiyo tunampa darasa kwamba maimamu wa Ahlul Bait alayhim salam elimu yao inatokana kwa Mwenyezi Mungu, inatokana kwa mtume wake, na wameirithi elimu hii kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hakuna mshia anayeamini kwamba imam alikuwa na elimu zaidi kuliko mtume au alikuwa na elimu zaidi kuliko Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu huo utakuwa ni ukafiri na hakuna mshia anaamini ukafiri huu. Kwa hivyo propaganda zenu mnazozifanya zimeishiwa na wakati na ufinyu wenu wa fikra kweli umegonga mwamba, sababu vitabu si vipo na tutaviweka ukumbini hapa kwa ajili ya kukufanyeni muwe ni ubao wa kufundishia wengine insha Allah. Naam, nini dalili yako? Dalili za mashia kwamba maimamu walirithi elimu hizo kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Tutakuta kwamba Allama al-Askari anatuambia tawaruthu a'immatu ahlul bait alayhim salam ulumahum, namna walivyorithi maimamu ahlul bait elimu zao, fi Basairi Darajat, katika kitabu hicho hicho Basairi Darajat, an Daud bin Abi Yazid al-Ahwal an Abi Abdillah, kutoka kwa Imam Sadiq alayhi salam, Abi Abdillah. Naam. Al-Imamu Sadiq qala, amesema sami'tuhu yaqul, nilimsikia akisema inna law kunna nafti nnasa bira'yina, hakika yetu sisi laiti ingekuwa tunafutu masala kwa rai yetu, kwa mawazo yetu, wa hawana na matamanio yetu, la kunna minal halikin, tungekuwa ni miongoni mwa watu walioangamia. Walakinaha, lakini hizo fatwa tunazozitoa, hizo kauli tunazozitoa, atharun min rasulillah, ni athari zinazotokana na nani? Na mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Aslu ilmun natawaruthuha, hiyo ni asili ya elimu ambayo natawarithuha, tunairithi kabiran an kabir, mkubwa kutoka kwa mkubwa, mkubwa kutoka kwa mkubwa. Naknuzuha kama yaknuzu nnas, tunazihifadhi elimu hizi kama watu wanavyohifadhi dhahabahum wa fiddatahum, dhahabu zao na fedha zao. Sasa anapokuja shekhe wa kisalafi mwenye ufinyu wa fikra kutoka South Africa akasema kwamba maimamu wa Kishia wana elimu kubwa zaidi kuliko Mungu.
Wallahi inasikitisha sana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hivyo soma riwaya hiyo chini hapo kuna kihashia, anakwambia riwaya hiyo inapatikana katika kitabu cha Basair Darajat cha Allama Safar ukurasa wa 299. Naam. Haya, na katika riwaya nyingine wafihi an Muhammad bin Shuraih bi thalatha asanid, kutoka kwa huyu Muhammad bin Shuraih kuna sanadi tatu za huyu Muhammad bin Shuraih za riwaya. Qala qala Abu Abdullah, amesema Imam Abu Abdullah As-Sadiq alayhi salam, laula anna Allah farada ta'atana wa wilayatana wa amara bimawaddatina ma awqafnakum ala abwabina wala adkhalnakum buyutana inna wallahi ma naqulu biahwaina wala naqulu bira'yina wala naqulu illa ma qala rabbuna usulun indana naknizuha kama yaknizu haulai dhahabahum fiddatahum. Narudia riwaya ile ile Imam Sadiq alayhi salam kwamba sisi hatusemi biahwaina, kwa matamanio yetu, wala naqulu bira'yina, wala tusemi kwa rai zetu, wala naqulu illa ma qala rabbuna, tusemi isipokuwa yale aliyoyasema Mola wetu. Usulun, hiyo ndio misingi, indana, misingi yetu, naknizuha kama yaknizu haulai dhahabahum wa fiddatahum, tunahifadhi misingi hiyo kama watu binadamu wa kawaida hawa wanavyohifadhi dhahabu zao na fedha zao. Angalia riwaya hiyo katika hashia ya nambari 9 hapo chini, iko katika Basairi Darajat ukurasa wa 300 mpaka 301, hadithi ya 5, ya 7 na hadithi ya 10. Naam. Kwa hivyo lengo ni kumfanya huyu bwana anayekuja kwa meno ya juu kuzungumza ushia kwa kutuhumu na kupotosha. Tutakuja sasa kumrekebisha ile riwaya ya kwanza aliyokuja akaisoma katika Usulul Kafi, akaipotosha akasema kwamba maimamu wana uwezo wa kubadilisha mambo. Je, riwaya hile inazungumzia swala hilo? Naam. Kwa hivyo ni muhimu kuelewa kwamba ikiwa mtu anataka kueleza dhehebu la mtu mwingine, basi lazima aje na vitabu ambavyo ni sahihi, asome riwaya ambazo ni sahihi, asiokote tu kila riwaya iliyomo katika kitabu maadamu imo katika kitabu cha Kishia kadhani kuwa ni sahihi, au akaokota riwaya iliyomo katika vitabu vya Ahlusunna wal Jamaa akaileta akidhani kwamba kila riwaya iliyomo katika kitabu Ahlusunna wal Jamaa ni sahihi. Si jambo la uadilifu kwa wenye kuitwa kuwa ni mashehe kutuhumu dhehebu lolote. Nasaha zangu kwa Sunni na Shia ni kwamba mnapozungumza dhehebu la mtu yeyote mwingine, mjiepushe na kumfanyia dhulma na kumsemea uongo, bali ukinukuu riwaya katika dhehebu lolote, hakikisha kwamba riwaya hiyo kwanza ni sahihi. Kwa hiyo unapokuja kusema kwamba kila kilichomo katika Usulul Kafi ni sahihi, kupasa usome yale yale mukaddima aliyoyaandika yeye mwenyewe Al-Kulaini. Je, Al-Kulaini mwenyewe alikuwa akiamini kwamba kila alichokiandika katika kitabu chake Usulul Kafi ni sahihi? Utakuta kwamba hapana. Yeye mwenyewe amesema kilichoafikiana na Qur'ani katika kile alichokiandika basi ni sahihi, kilichokwenda kinyume na Qur'ani basi hicho ni batili. Na kawataka watu wenye kusoma Usulul Kafi waziangalie riwaya hizo mtazamo wa Qur'an al-Karim. Nashangaa kwamba Sheikh anajifanya kwamba anaujua Ushia, lakini hakuona maneno hayo ya Allama al-Kulaini katika mukaddima wa kitabu chake. Naam. Kwa hivyo sanadi ya riwaya kama tulivyosema za maimamu Ahlul Bait alayhim salam inatokana na Mtume sallallahu alayhi wa sallama kama ilivyo katika kitabu cha Basair ad-Darajat an Samaa bin Mihran an Abi Abdillah al-Imam Sadiq qala inna Allah allama rasulahu, Mwenyezi Mungu alimwelimisha mtume wake al-halala wal-harama, halali na haramu, wa ta'wil, ta'wil ya mambo, tafsiri ya mambo. Wa allama Rasulullah ilmahu kullahu aliyan, na mtume akamfundisha elimu yake yote Ali ibn Abi Talib. Kwa hivyo chimbuko la elimu za maimamu ni mtume mwenyewe. Si kwamba maimamu wanajua elimu kuliko mtume au kuliko Allah. Hizo ni propaganda ambazo wenye akili timamu hawawezi kuzikubali. Na riwaya nyingine ambayo nitaisoma ya mwisho kufunga habari hii, an Yaqub bin Shuaib bisanadain an Abi Abdillah qala qala inna Allah ta'ala allama Rasulullah al-Qur'ana, hakika ya Mwenyezi Mungu alimfundisha mtume Qur'ana, wa allamahu shay'an Dhalika fama allama Allahu, na akamfundisha mambo mengine yasiyokuwa hayo. Fama allama Allahu rasulahu, yote aliyomfundisha Allah mtume wake, faqad allama rasulahu Aliya, hayo mtume wa Mwenyezi Mungu pia alimfundisha hayo Ali. Na kuna riwaya za Ahlusunna wal Jamaa kama katika kitabu cha Tabakati cha Ibn Saad, riwaya ambazo zinafanana na hizi riwaya ambazo zimeelezwa katika vitabu vya Kishia. Nasaha zangu ni kwamba watu waache chuki na wasome na waache propaganda, kwa sababu propaganda mwisho wake ni kufedheheka tu kwa wale ambao wanapiga propaganda. Kwa hivyo ni muhimu kwamba tumemsikia shekhe wetu kutoka South Africa na tumtumie shekhe huyu kumfanya awe ni ubao wa kufundishia Ahli Sunna wal Jamaa juu ya Ushia. Tunamshukuru kwa kuleta mada hizi, lakini atambue kwamba ametusaidia kwa hali kubwa sana kuwafungua macho wana ukumbi kwa ujumla. Nikutakieni kila la kheri, wassalamu alaikum. Nitaweka vitabu chini hapa na nitaweka wino mwekundu kuziweka hizo riwaya kwa ajili ya kurahisisha inshallah ithbati ambayo tumeikusudia kuiweka. Naam.